Rais wa klabu ya soka ya Young Africans Engineer Hersi Said akiwataka mashabiki wa Young Africans wapuuzie kejeli kuhusiana na kauli yake ya wala mihogo aliyoitoa pale jiji la Miamba, jiji la Mwanza, kwa viongozi wa matawi pale kuelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold FC. Katika hatua nyingine, Engineer Hersi pia amesema wamepokea maoni na mapendekezo yote yaliyotolewa na wapenzi wa timu hiyo kutokana na matokeo waliyoyapata katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza mtoano kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain, kama ambavyo anathibitisha kupitia Sports Unlimited.
Tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain nchini Tunis, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 9. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Tunakwenda kwa ajili ya kupambana. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Hivi sasa tunajivunia kuwa na unbeaten 45, si kutoka sehemu nyingine yote, ni wachezaji hao, technical bench na viongozi walioweza kufanikisha rekodi hii katika mpira wa nchi yetu. Unbeaten ya mechi 45 sio jambo dogo, na kuchukua ubingwa wa mataji matatu mwaka jana na taji ambalo pekee msimu huu limetoka la Ngao ya Jamii. Ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi unaweza kuwa na furaha. Chukua fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na timu yetu naamini naweza kwenda kupata matokeo nchini Tunis, na sisi kama viongozi tutahakikisha tuna provide kila kitu katika kuelekea mchezo huo wa marudiano. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.
Rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Said akikamilisha sehemu ya hotuba yake leo baada ya kauli ya kuonekana kama kuzungumza kauli ambayo imetafsiriwa ni kama kejeli, si ndio eh? Kwenda kwa mashabiki au kwa baadhi ya mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania na dunia kwa ujumla, wala mihogo. Bana, tumemsikia.
Mimi kabla hatujaenda mbali, kabla hatujafika kwenye kauli zake, mimi nataka tufahamu wala mihogo kwanza ni wakina nani? Yaani wala mihogo ambao ni wanachama, yani hawana mchango mkubwa kwenye timu, au wala mihogo kwanza ni kina nani? Tukisha wafahamu wala mihogo nadhani ndio tunaweza tukaenda pamoja. Yaani natafuta ile wala mihogo, yani ni wafahamu, yani wala mihogo ni kama walala hoi, yani au tutumie neno gani yani?
Yani bila shaka wale mashabiki ambao baada ya game kumalizika, yani wamekuwa na maneno sana. Jana baada ya mechi kumalizika ya Yanga na Club Africain, kuna mashabiki walikuwa wanazungumza sana, wengine hadi wanatukana yani.
Kulikuwa na maneno sana.
So unaelewa, bana huyu Nabi huyu hamna, huyu Nabi hatufai huyu.
Kwa hiyo hao
Sasa wale inawezekana ndo wala mihogo hao.
kwa hiyo tukisema wala mihogo maana yake ni kwamba ni mashabiki ambao
Wanalalamika tu hawajui timu inaendeshwaje.
no, yani ile kauli ya kwanza, yani kabla tujafika huko alikozungumza, tuanzie kwanza huko nyuma. Yani ile kauli ya kwanza ambayo ameizungumza kabla ya game na Geita, si ndio? Alianza na GSM, si ndio? Akasema ana pressure sijui nini, hahudhurii mechi, anaogopa, lakini kuna mtu akala zake mihogo, si ndio? Maana yake ambao hawajiwekeza kwenye timu, si ndio maana yake? Au mimi nimeelewa tofauti, maana sije nikaenda tofauti. Tushie kwanza hapo. Yaani kauli ilivyokuwa ni kama wale mashabiki ambao yani yeye inawezekana ana kadi ya wanachama au hana, ila yeye anaongea tu, si ndio hao wala mihogo?
Bana,
Sawa. Kwa nini imekuja kuibuka sasa hivi?
hoja imekuwa kubwa sana mitandaoni.
Yaani kwa nini imekuwa sasa hivi sio kwenye game na Geita?
Maana hoja imekuwa kubwa sana mitandaoni nadhani baada ya sare ile ambayo iliweza kutolewa kwa maana ya jana katika mchezo wao wa Confederation Cup, kwa watu wamecharuka charuka kidogo mtandaoni huko,
Wala mihogo ndo haipatikana hapo.
Yes, na watu wakaichukua sana.
Nimeona picha za mihogo mingi.
So kuna watu wengine ambao walikuwa ni tafsiri hii kama dharau hivi, yani wala mihogo ambao kimsingi ukijaribu kuangalia mwenendo wa maisha yetu hapa Tanzania, wala mihogo kwa tafsiri sio rasmi, nadhani wale mafukara, yani maskini, si unaelewa eh?
Ya. Ndio maana nikatumia neno walala hoi.
Sasa kwa muktadha huu, kwa kuwa aliyezungumza awali ni tajiri, yani mtu ambaye ukitizama wajihi wake ni mtu mkubwa, ni rais wa klabu Young Africans, lakini pia ni mkurugenzi wa uendeshaji, si ndio, wa makampuni ya GSM.
Wananchi wa kawaida yani.
Tafsiri yake ni mtu ambaye kidogo mambo ya fedha sio changamoto. Sasa hawa wala mihoga ndo wale walilialilia waende wakajaze uwanja yani. Yes, waende wakanunue jezi, vifaa vingine vya timu walipie
Yani kama kiingilio kiko 20,000 umuoni.
umuoni 3,000, 5,000, 7,000 mzunguko.
Unamuona. Hata 10,000 anajipapatua. Hao ndo wala mihogo, si ndo maana yake? Kwa tafsiri ambayo sio ya moja kwa moja.
Unadhani Omari, kulikuwa kuna haja ya rais kuwaomba radhi mashabiki ambao hawa ndo wenye Yanga yao, yani apart from yeye kama sehemu ya kiongozi, pamoja na kuwataka wapuuze hii kauli? Maana kupuuza manake watu wameelewa katika muktadha wa tofauti zaidi.
Sio ya kweli. Kwa hatua ambayo ilikuwa imefika, yani sijui hata kipi bora ambacho angekifanya. Angekaa kimya ingekuwa vile vile, si ndio? Ameongea ndo moto umewaka sasa.
Moto ndo umewaka.
Yani sikaongea, baadaye utaona. Yani leo ameongea, lakini inawezekana kuanzia kesho pia kukawa kuna mambo mengine ambayo yakaibuka. Maana yake ingekuwa ni maandishi, si ndio? Ungesema hakuwa ameandika yeye. Ila bahati mbaya ile ni audio na ni video, yani imebeba vyote, yani ni picha na sauti na sio editing wala nini, kitu ya kwake.
Kila kitu yani. Anaweza akasema sio yeye, ni mkono wa bouncer.
Unaona, hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Kwa alivyo, yani kusema tu kwamba wapuze. Issue inakuja yani kwenye kupuuza. Kwanza kabla ya kufika kwenye kupuuza, alitakiwa yeye atuambie alikuwa anamaanisha nini. Yeye amesema tu kwa watu wa football watakuwa wameelewa. Sawa. Bado ametuacha hoi, yani ametuacha, kuna lugha nyingine wanasema ameniacha kwenye mataa. Yani ndio hivyo ambavyo sisi bado ametuacha. Aliposema wala yani mtu kala zake mihogo ni nani? Yani ujue ukisema mtu kala mihogo ameenda kuongea anaumia na timu, kuna vitu vile ambavyo tunaviangalia. Cha kwanza ni mtu ambaye hajui football, hajui lolote lile. Yani yeye anajua tu ni matokeo.
Kuhusiana na mpira.
Huyo ni wa kwanza, tunamtazama kama mtu kakala mihogo, ameshiba ameenda zake kulalamika.
Amekula mihogo, ameshiba na analalamika tu.
Kuna mla mihogo mwingine anaofahamu mpira, si ndio? Ni shabiki, lakini mchango wake kwenye timu hauonekani moja kwa moja. Labda yeye ananunua jezi, si ndio? Anaenda kuangalia mechi, inawezekana hata kadi ya wanachama hana au anayo lakini ni kadi mfu, si ndio? Yaani akilipia basi mara moja kwa mwezi, kwa mwaka au mara mbili au mara tatu, lakini hana mchango ule wa moja kwa moja. Ila unavyokuja kugusa timu yake, yani anakwambia sisi tunaumia. Na ndio maana anakwambia sisi mashabiki tunaumia, wachezaji wenyewe wanalipwa. Na ni kweli kuna mtu katoka zake Kigoma ameenda kuangalia game da, alafu timu imetoa sare, ametumia gharama, haijalishi kaingia kwa kiingilio gani.
Ametumia gharama kubwa sana yani, maanake amejichanga kwa ajili ya kwenda
Kwa hiyo wala mihogo kwangu mimi na watafasiri ni watu wa aina mbili.
Ndio.
Yule ambaye hata mpira haujui analalamika tu, na yule ambaye inawezekana mpira anaufahamu lakini mchango wake hauonekani moja kwa moja, ama vyote kwa pamoja.
Kwani wala mihogo wenyewe wanasemaje?
Wala mihogo,
Inawezekana wala mihogo wao hawalalamiki kwa sababu rais amesema.
nimeona kuna clip moja, kuna clip moja nimeona, ijapo ni sauti mbili zimeunganishwa.
Na hawahitaji kuombwa radhi vile vile.
Yaani yule jamaa anasema sisi si wala mihogo si nini. Yeye ameweka pale na viongozi, sisi hatujamchagua, hakuna wanachama si nini. Ni maneno ambayo kazungumza shabiki. Ila sisi tunajua alipigwa kura na akapita, si ndio? Sasa hiyo ni kitu cha kwanza. Yaani wala mihogo wenyewe wanakwambia wana kikao. Wala mihogo sasa nilikuwa naona mtandaoni wanakwambia wameshatengeneza kuna chama cha wala mihogo, kuna kifupi chake sema sikikumbuki. Yaani ile chama chukua cha ile ya pili chama cha wala ile W A M ta A cha wa.
Mihogo Tanzania Chawawata.
CHAWAWATA, yani chama cha wala mihogo Tanzania wana kikao. Hilo ni la kwanza. Tukirudi kwenye maana kwenye kitu cha msingi, tukiacha utani utani kidogo, si cha CHAWATA si nini, injinia pala alikosea. Yani hata ukisema kwamba watu wapuuze, lakini pala alikosea.
Tunakubaliana. Tunakubaliana kwa maana public speaking behavior kwa kiongozi, yani kwa kuzingatia maneno ambayo anazungumza yawe kwenye msingi wa maadili, yasije yakaleta bugdha ama dosari yoyote kwenye jamii, au yakatafsiriwa katika muktadha wa kitofauti, yanapaswa kuzingatiwa hapa.
Yeah. Yeah. Na yanapaswa kuzingatiwa kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Nadhani kwa situation ambayo Young Africans inapitia, yani hasa kwenye mashindano ya kimataifa, sio Tanzania tu. Ulaya si unaona watu wanaenda na mabango. Kuna kipindi kile cha Wenger walikuwa gusa tu dakika 2, Wenger out. Wenger out si nini.
Aondoke.
Wakafika hatua mashabiki wa United wakakataa ile familia ya Glazers. Wakwambia hawaitaki. Na Ed Woodward, kama unakumbuka, wakati akiwa mkurugenzi wa United mpaka naondoka, issue zilikuwa ni hizi hizi. Wanakwambia anaweka hela, yani timu haiwekei chochote kile, lakini hela akipata anapeleka wapi? Marekani. Mashabiki ndio ambao walikuwa na hizo mambo. Yani shabiki anataka ushindi, yani yeye anataka furaha. Na nikirudi kwenye issue ya Yanga, Yanga kwenye kipindi ambacho anakipitia, sidhani kama kulikuwa na haja ya kusema vile. Yani Yanga kimataifa anapitia kipindi kigumu, yani hakuna asiyejua. Maana yake pia na wenyewe wana haki ya kuzungumza, kwa sababu wao pia wanaumia hata kama wao hawaweki hela. Yani mtu kutokuweka hela haina maana kwamba ndo mchukulie poa. Mchango wake unaonekana anavyoingia kwenye kusupport timu, huo ni mchango mkubwa sana.
Ndo mchango mkubwa zaidi ambao unahitajika.
Yani haijalishi kaingia bure, katoa hela, ila anavyokuwa uwanjani kusupport timu kaacha kazi zake. Ndio maana jana uwanja ulikuwa kama mweupe hivi.